Yeah, jokanyanam, Joluo, unajua chike yetu na tabia zetu. Sheria ya mtu akikufa, bwana akikufa, kisheria ya Kijaluo inafaa siku ikiisha siku 3 au siku 4, bibi yake na watoto wake wote wananyolewa kipara. So Raila Amolo Odinga alikufa, bibi yake na watoto wake wote walikuwa wanafaa anyolewe kipara leo, lakini nimeona kijana peke yake ndio amenyolewa kipara. Hiyo si sheria ya Kijaluo. Wote bibi na watoto wanafaa wanyolewe kipara, kipara ngoto. Hiyo ni heshima. So unaonekana family wapendi Oginga Odinga. Wale ambao wanapenda Oginga Odinga ndio hii. Unaona Obbina alinyoa kipara kupea Raila respect. Kuna jamaa anaita Hamisi pia amenyoa kipara akipea Odinga respect. Lakini sijaona Omosh One Hour akinyoa kipara. Sijaona Okanga, Nuru Okanga akinyoa kipara. Sijaona watu wa Jacaranda wakinyoa kipara. Hata Politics Arena huyu wa TikTok sijaona akinyoa kipara. Wado au ndo na Otieno Logistics you whatever, sijaona akinyoa kipara. Nataka kuona wale supporter ya Raila Amolo Odinga die hard wanyoe kipara. Nataka kuona wale supporter ya Raila Amolo Odinga mfupa wanyoe kipara. Wale ambao wanaamini Raila Amolo Odinga mbaya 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 mbaya, nyoeni kipara. Wale Wajaluo wanasema Raila ndio damu, Raila ndio mfupa, Raila ndio hewa, Raila ndio chakula, Raila ndio kila kitu. Nyoeni kipara ngoto kupea Raila Amolo Odinga respect, kama vile Obbina amefanya, kama vile Hamisi amefanya. Enda uguga hapo kwa TikTok, mtu anauliza anaulizwa Hamisi na mtu anauliza Obbina. Google hapo amenyoa kipara kwa sababu gani? Hawa amenyoa kipara kuheshimu Raila Amolo Odinga. Hata ameshinda Ida, hata ameshinda Winnie, hata ameshinda Rosemary, eh? Hata ameshinda bibi ya Raila Junior, hata ameshinda wajukuu wake. Hawa watu wameshinda hawa watu. Familia Oginga Odinga amekataa kunyoa kipara kulingana na sheria ya Kijaluo. Huyo ni kijana peke yake amenyoa kwa sababu anataka kuchukua leadership ya boma. Hmm? Hawa wengine hawajanyoa kipara, hawajanyoa kipara, na nimesema